Leta sagala bigwa bigwa bigwa.
Nikwambie, yani msiba hauna hata shamla shamla.
Yaani kiufupi msiba umepoa kama mate.
Una kila. Bwana kamsika hapa tunalia huko tuna.
Ndio maana mimi naelewa kwa walokole.
Walokole wana.
Yes. Ukichoka unalia kidogo. Unalia mziki msiba.
Unaleta raha
sana. Unalia kidogo.
Hapa ni kuchukua muogo huu mmoja tu na sio kuzidisha.
Jamani, mimi ninachokijua dadangu, msibani watu wanakunywa uji au bwabwa. Miogo. Mimi miogo sili na allergy nayo.
Mimi mwenyewe na allergy na siwezi kula.
Unasemaje wewe? Hauli miogo? Yaani hapa ni msibani. Utake usitake utakula huu muogo. Na tena ni muogo huu ni mmoja tu.
Mama!
Dadangu, mimi muogo sichukui. Unanilazimisha na allergy ukinikwama.
Eti tukafa.
Sikiliza nikwambie. Kinachohitajika hapa ni kula miogo. Yaani hapa ni kuchukua muogo. Utake usitake. Ukichukua muogo ukitaka kuutupa utupe, ukitaka kufanya nini ufanyie. Ila ni kuchukua muogo na usipochukua, yaani kitachokukuta utajua mwenyewe.
Haya mama, nimeshachukua muogo. Ila siulia hapa. Naenda kuulia nyumbani.
Yaani ukaulie nyumbani, utupe chini, lakini utajua mwenyewe.
Tumeenda kulogwa.
Nimeogopa.
Tutupe.
Tupia njiani.
Si alipo.
Mpenzi wangu, yani kikweli umenifurahisha sana. Tena nimeenjoy na nimefurahi kwa kiasi kikubwa sana. Isipokuwa na jambo moja nataka nikwambie. Na kuomba unapokuwa unakuja hapa nyumbani toa taarifa. Wewe ni mke wa mtu. Isije mwisho wa siku penzi letu likaishia kwenye maji tu. Sio, unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa ombi langu kubwa sana ni hilo.
Sasa kipenzi changu, kama wewe unataka nisije mimi hapa nyumbani, mimi wewe nitakupatia wapi?
Sawa, na kama shida mimi kutokutafuta wewe, haina shida. Na mambo haya mawili. Mimi nina mpango wa kwenda mjini, nitaenda kupiga picha. Ile picha nitakupa, ule mwembe dodo unajua pale mwembe dodo. Tafuta lailoni nzuri, mfuko wa lailoni vizuri, ukaifukia ile picha. Unaponimisi kuniona, unaenda pale kwenye mwembe dodo, unaitoa ile picha, unanitazama, unaniangalia, unarudisha, unafukia. Sio, unaelewa vizuri? Usipeleke nyumbani kwako. Matatizo. Tunapotaka kuonana sasa, hakikisha tumekutana, tumeshapanga bwana ile kesho au sio, unanielewa vizuri?
Sawa.
Basi mimi nimefurahi sana kwa kunielewa kwako, mimi ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu. Kwa kusikana na muda basi ningeomba nikuruhusu uende nyumbani au vipi?
We baba, shemeji yangu kibonzo uko vizuri. Wewe sijui, yani na imani kabisa kwenye hichi kijiji waliosalimika ni kuku.
Lakini naomba unielewe kitu kimoja, sawa? Mimi mtoto wa kiume, Na ndio maana unakuta hata mzazi anapozaa mtoto wake wa saa moja anamwangalia je vipi? Alafu kingine, hii sio mbao, sema labda inapolando inaisha,
Wewe baba ni mbaya. Wewe mbaya. Alafu sasa ubaya wako wewe zaidi. Uangalie hili kala mama, likala bibi, la shangazi, la wanafunzi, wewe twende unapakia. Yaani kama ndo tenga wewe ndugu yangu, hadi masalo unapakia. Yaani nyanya zako masalo unabeba. Shemeji yangu. Nakuelewa. Tuachane nayo. Hicho sicho kichonileta hapa.
Haya, tumbo tumbo kwako alikuja?
Tumbo tumbo.
Namaanisha kaka yako yule nyani mzee aliyotoroka Tanapa hapa amekuja.
Afadhali tumekutana hapa njiani. Maana nilikuwa nakuja kwako.
Wifi, hai hai hivyo hata salamu hakuna.
Naomba unisamee tu. Vipi? Mwanamwali yupo kwenu?
Anawezaje kuwa kwangu hali ya kuwa yeye ni mwali? Tunasubiria chereko chereko tuje tumchukue mwali wetu.
Nimezidi kuchanganyikiwa sasa. Wakati natoka msibani, nimefika nyumbani mwanamwali hayupo. Mimi nikajua labda mwenzie amepita, amemchukua akaja huku kwenu.
Hapana. Wakati natoka naenda zangu shamba, nimemwacha Password mdogo wangu yuko peke yake.
Basi sawa hivi, nisikize nikwambie. Nenda kamwambie Password kwamba mwanamwali amepotea. Na mimi acha niende nikahangaika kunijua mdogo wangu yuko wapi.
Basi sawa, acha mimi nimfikishie taarifa mdogo wangu.
Sawa.
Sawa.
Yaani unapozungumzia kaka yangu mimi tumbo tumbo, leo nina siku ya pili sijaonana naye mimi.
Ajaja eh. Sasa nisikilize, nilikuwa msibani kule. Si unanielewa? Naangalia mpenzi wangu kwa tumbo tumbo simuoni, nikasema huyu kwa kibonzo. Ndio maana nimekuja hapa. Ila pia shida yangu kubwa kilichonileta hapa, baba, matumizi sina, ndio maana nikanafa kimya baba watu mpaka umenikaba. Nakutuma baba. Nenda kwa kaka yako mwambie hivi, Wambone anataka pesa matumizi. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Na magharibi sifike. Ikifika magharibi hajaja na wewe pesa kwangu sijaiona, na kuunganisha na kuchanganya na kakako. Balaa wangu mnalijua. Si mnanielewa?
Mimi nakuelewa.
Na ubaya zaidi alichonitibua zaidi, kanipiga topu nyumbani kwake nisifike. Sasa nikuonyeshe tu kwamba mimi ni nyuki afu sina mzinga, najitegemea na lukaluka tu mimi kama kipepeo. Nikifika nyumbani kwake nalianzisha. Simuogopi yule mke wake mwenye kidoa cha jichoni kama kunguru mweusi. Nalianzisha vagi.
Shemeji. Usifikie huko. Mimi yule ni kaka yangu. Kama jambo umeleta kwangu mimi nitalimaliza. Na mpaka jioni hii utapata majibu yako.
Na hilo ndo jukumu lako. Kumbuka wewe ndio muunganisha nini?
Nyaya.
Sasa Kibonzo, hapa kidogo umenifurahisha. Si unanielewa? Sasa unachokifanya ndugu yangu na wewe punguza.
Haina shida. Haina shida. Unajua tena wewe. Sawa. Huyu kaka yangu naye ukafuata kitu gani kwa mwanamke yake Mungu? Na tumbo tumbo lile vyangu. Haya, acha kaoge.
Baada ya kunipa hizi taarifa, nikagairisha kwenda shamba ili nije nikufahamishe na wewe.
Kwani dada wao hawajakwambia ameenda wapi?
Wao wenyewe hawajui alikokwenda. Wamejaribu kumtafuta, hawakumuona.
Dada wewe kama mtu mzima, hebu niambie, fikiria hapo kwamba atakuwa ameenda wapi tena? Eh?
Si unajua yule ni mwali au pengine ametekwa.
Nilo zamao vipi?
Poa tu bwaga.
Vipi mbona umepoa yani? Changamka.
Yaani mwanzo nimechanganyikiwa. Memena kapotea.
Amepotea poteaje?
Si unajua kwamba kwa Chendu kuna msiba?
Najua.
Nimetoka msibani nafika nyumbani, Memena hayupo.
Mama,
ametekwa vipi dada? Memena wangu hawezi kutekwa. Na hizi figisu tu za wanakijiji, kwa sababu wanajua mimi nampenda. Dada mimi yule nampenda kali kweli. Nimeamua kujisafiri kifaifu kwa maisha yangu. Dada, moyo unachoma kwa sababu ni mwanamke lembo, hakuna lembo zaidi ya yule kijijini. Alafu wananifanyia kweli hivi dada. Kwa nini mimi dada? Acha mimi nitajua wapi pa kwenda kunitafuta mwenyewe.
Password.
Kagana yombe Na malangwano yo watochanganya.
Na nimejaribu kumtafuta kwa marafiki zake, ndugu wa karibu, sijamuona. Na hivi unavyoniona hivi, naelekea kwa mwenyekiti kutoa taarifa.
Unajua mimi siwazi kwamba Memena amepotea. Naanza tu zile chereko. Chereko chereko mtoto kakua. Kakua.
Bwaga. Hebu acha kuleta masiala kwenye jambo ambalo halihitaji masiala. Hili jambo kwangu mimi ni zito sana. Ninachokuomba mimi upeleke taarifa kwa kakaangu kwamba Menena amepotea. Na mimi nielekee kwa mwenyekiti kutoa hizi taarifa.
Basa. Nikifanikiwa kumuona tu. Tap, nitakuja nikwambie.
Hilo ndio jambo la muhimu. Acha mimi niwe kutoa taarifa.
Sawa.
Olowigwa lolo lina lyako nguno wopelanya. Babi bake malolo bangosha bose balepelanya.
Kwa kumuua huyo kijana, usidhani umemaliza matatizo. Kuna matatizo makubwa yanakuja mbele yako. Sasa tatumia mwili wako ili uweze kukabiliana nayo matatizo. Nitaishi huko kwenye mwili wako mpaka atakapoyashinda mapambano yako.
Sawa, niko tayari, siwezi kukupinga kwenye hilo na kutegemea wewe.
Kana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya.
Hodi. Wenyewe.
Olowigwa lolo lina lyako nguno wopelanya. Babi bake malolo bangosha bose balepelanya.
Mama.
Jamani.
Mambo vipi? Umependeza. Naomba jamaa yako kama mbili ya beli.
Asante.
Akija nilete hicho vipi kakako yupo?
Wakati naingia ndani nimemwacha nje. Nahisi atakuwa yupo maeneo haya, hayuko mbali. Kwani vipi?
Kulikuwa na jambo nimeagizwa nje nimwambie.
Jambo gani?
Mimi naamini akiwepo yeye ndo naweza nikamwambia.
Umekaka kuwa mbali, alikuwa msalani. Yeye kule anakuja.
Bigwa, bigwa, yabizile gagala bigwa, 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 Mungu twinage ngunani bigwa, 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 aliyolo shiko wakwiza bigwa, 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 ile na wakati liwingeno.
Habari kaka Mkuza.
Salama. Sijui habari yako wewe.
Wakati natoka matembezi nimekutana na dada yako Nderoza. Akanituma nje nikwambie kwamba mwanamwali amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mwanamwali amepotea? Au alikuwa na mwanaume mwingine hapa kijijini?
Mama!
Pumbavu! Sijakufunza jinsi ya kuongea na wanaume wakiwa wanaongea. Ah, toka! Toka! Umesema kwamba Nderoza amekwambia nini?
Ameniambia nje nikwambie mwanamwali amepotea.
Sawa. Asante kwa taarifa yako. Nimekuelewa, unaweza kuondoka.
Kweli? Ah, sawa.
Odi. Wenyewe. Odi.
Nderoza.
Karibu.
Asante.
Vipi, kwema?
Huko sio kwema kabisa. Mwenyekiti nimemkuta.
Mwenyekiti hayupo. Mume wangu nimemwacha huko shambani anaangua nazi.
Sasa itakuwaje? Maana nimekuja kumpa taarifa. Memena amepotea.
Amepotea vipi na ili hali ni mwanamwali? Muda wote huko ndani.
Nimetoka zangu msibani. Nimefika nyumbani hayupo. Na nimejaribu kutafuta kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini sijapata mwafaka wowote mpaka sasa. Na ndio maana nimekuja kwa mwenyekiti ili nimwambie hii hali.
Pole sana Nderoza. Basi usijali, mimi mwenyekiti akirudi nitamfikishia hizo taarifa zako na atalishughulikia hilo swala vizuri.
Nitashukuru sana Odo, utakuwa umenisaidia. Acha mimi niende nikaendelea kumtafuta mdogo wangu.
Ngoja nikupe hata maji ushushe kwanza hiyo pressure.
Nashukuru, lakini sina hata hamu ya kunywa hayo maji. Acha mwenzako niende.
Sawa, haina shida. Karibu sana.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogintale na malangwano yo nogintale. Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa